Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, bado tukiwa tuko katika almartabatu thania, martaba ya pili, nayo ni al-iman, na tuko katika arruknu sadis, nguzo ya sita, al-imanu bilqadari khairihi wa sharrihi. Tukiwa tushaanza, Sheikh anauliza swali, afwan, nafai kutangaza kitu. Ikiwa tumefika katika masala, Sheikh rahimahullah anauliza swali asema, hal lilabdi qudratun wa mashi'atun fi af'alihi al-ikhtiyariyya? Je, mwanadamu mja ana uwezo wa khiari, yani kupenda kwake katika matendo yake ya kuchagua? Kulifahamu swali kama hili, nitatoa mfano insha Allah. Kwa mfano, mtu alitaka kwenda msikitini kuswali swala alfajiri, swala kama hii alfajiri ambapo kwamba tumekuja kuswali. Mtu aliweka nia kutaka kuja kuswali swala alfajiri, kisha akachagua kwenda kutekeleza swala kama hii kwa kupenda kwake mwenyewe. Akasimama, akaamka kutoka kulala, akatembea kwa uwezo wake mpaka akafika msikitini, akaswali swala ya alfajiri. Sasa tutajiuliza hapa, je, mtu kama huyo ana matakwa yake ya kuchagua kwenda msikitini? Na je, ana uwezo wa kufanya kitendo kama hiko? Bila shaka ndiyo, huyu mja ana uwezo wa matakwa yake yeye mwenyewe kuchagua ikiwa atakwenda ama hatakwenda kuswali. Lakini yale matakwa yake na ule uwezo wake viko chini ya nani? Ya matakwa yake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ile kuweka nia, ameweka nia kwa atamka, alafu atembee aje atawadhe mpaka aswali, ile nguvu zake, kule kupenda kwake na nguvu zake kutumia, ni yeye ndo aliochagua, sio? Lakini hayo matakwa yote bado yako chini ya amri ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndio swali kama hili, maana yake nauliza, hal lilabdi qudratun wa mashi'atun fi af'alihi al-ikhtiyariyya? Je, mja ana uwezo na khiari katika matendo anayoyachagua mwenyewe? Ndio Sheikh anasema wal imanu bil qadari ala ma wasafana, na kuamini qadari kwa namna hapo kwamba tulivyoelezea huko nyuma, la yunafi an yakuna lilabdi mashi'atun fi af'alihi al-ikhtiyariyya, hakupingani na kwamba huyu mja ana nia, yani kule kutakwa kwake katika matendo yake ya hiari, wa qudratun alaiha, na ana uwezo wa kuyafanya. Kwa sababu gani? Lianna ash-shar'a walwaqi'a dalani ala ithbati dhalika lahu, kwa sababu sheria ya Kiislamu na ile hali ambayo kwamba ni ya halisi, zote mbili hizi zinathibitisha kuwa huyu mja ana nia na ana uwezo kama huo. Amma shar'u, ama ushahidi wa sheria, faqad qala Allahu ta'ala fil mashi'ati, Allah subhanahu wa ta'ala amesema kuhusu almashia, matakwa. Faman shaa attakhadha ila rabbihi maaba, basi anayetaka na ashike njia kurejea kwa Mola wake. Ile ambaye kwamba anayetaka basi atende amali njema, ndio ashike ile njia kwenda kwa nani? Kwa Mola wake. Kwa hiyo amechagua kutenda amali njema, ndio ikamfanya yeye kwenda kwa Mola wake. Waqala, na katika nyingine, fa'tu harthakum anna shi'tum, Allah amesema basi ziendeeni mashamba yenu mpendavyo. Hapa qala Ibn Kathir rahimahullah, amesema katika kitabu chake tafsiri yake, nasema ai kaifa shi'tum muqbilatan wa mudbiratan fi simami wahidin, yani namna yoyote mtakavyo, akiwa mwanamke ameelekea mbele au akiwa amegeuka nyuma, lakini katika sehemu moja tu. Sasa ndo Allah anasema fa'atu harthakum anna shi'tum, wewe mwenyewe utachagua. Lakini ndio Ibn Kathir akaifasiri aya hii akaeleza maana yake ni kuwa mwanamke kama huyu akiwa ameelekea mbele au akiwa ameelekea nyuma, lakini ni katika sehemu moja peke yake pale inakusudiwa. Nafikiri kusema kila mtu amefahamu. Waqala fil qudrati, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusu uwezo, anasema fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u, basi muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kadri ya uwezo wenu, nasikieni na mutii. Waqala ta'ala, Allah anasema katika aya nyingine, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah subhanahu wa ta'ala hamkalifishi mtu isipokuwa kwa kadri ya uwezo wake. Laha ma kasabat, atapata malipo ya mema ambayo kwamba aliyoyatenda. Wa alaiha maktasabat, na atabeba yale madhara ya mabaya ambayo kwamba aliyoyafanya. Kwa hivyo hii ni ash-shar'u. Wa amma alwaqi'u, pili, ama ushahidi wa hali halisi, fa inna kulla insanin ya'lamu anna lahu mashi'atan wa qudratan, kila mwanadamu, kila mtu anajua kwamba ana khiari na ana uwezo. Bihima yaf'alu, kwa hiari yake na uwezo wake hutenda lile jambo. Wa bihima yatruku, na kwa hiari yake na kwa uwezo wake huacha lile jambo. Wa yufarriqu baina ma yaqa'u bi iradatihi, pia vile vile anaweza kutofautisha kati ya jambo analolifanya kwa hiari yake, kalmashi, kama vile kutembea. Wama yaqa'u bighairi iradatihi kalirtiashi, na jambo ambalo kwamba linalomtokea, bila khiari yake, kama vile kutetemeka. Lakinna mashi'ata al-abdi wa qudrata, lakini hata hivyo khiari na uwezo wa mja, waqi'atani bimashi'ati llahi ta'ala wa qudratihi, zote mbili hizi ziko chini ya matakwa ya nani? Matakwa ya Allah na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Liqauli llahi ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, liman shaa minkum an yastaqim, kwa yule miongoni mwenu anayetaka kunyoka. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, na hamtaki isipokuwa pale Allah subhanahu wa ta'ala Mola wa walimwengu anapotaka.
Ndio kwa kumalizia, Shekhe anasema walianna alkauna kullahu mulkun lillahi ta'ala, na sababu ya kuwa ulimwengu wote ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, fala yakunu fi mulkihi shay'un, basi hakuna chochote kile kinachotokea katika milki yake, biduni ilmihi wa mashiatihi, bila elimu yake na bila matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.